فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Basi hawakuamini Musa isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake, kwa kumwogopa Firauni na wakuu wao wasiwatese. Kwani hakika Firauni alikuwa jeuri katika nchi, na kwa yakini alikuwa miongoni mwa waliopita kiasi.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu mlezi, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu wa madhalim.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Na utuokoe kwa rehema yako na watu makafiri.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na tukampelekea Musa na ndugu yake wahi huu: watengenezeni majumba watu wenu katika Misri, na azifanyeni nyumba zenu ndiyo mahali mwa ibada, na mshike sala na wabashirie waumini.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Na Musa akasema, Mola wetu mlezi, hakika wewe umempa Firauni na wakuu wake mapambo na mali katika maisha ya dunia. Hivyo wanapoteza watu na njia yako. Mola wetu mlezi, yafutilie mbali mali yao na zifunge nyoyo zao, wasiamini mpaka waione adhabu chungu.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Mwenyezi Mungu akasema, maombi yenu yamekubaliwa. Basi simameni sawa sawa, wala msifuate njia za wale wasiojua.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Tukawavusha bahari wana wa Israeli, na Firauni na askari wake wakafuatia kwa dhulma na uadui. Hata Firauni alipokuwa anataka kuzama akasema, naamini kuwa hapana Mungu ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa walionyenyekea.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ala, sasa, na hali uliasi kabla yake na ukawa miongoni mwa mafisadi.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Leo basi tutakuokoa kwa mwili wako ili uwe ishara kwa ajili ya walio nyuma yako. Na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu.
الله أكبر الله أكبر.
لا إله إلا الله.
Na juu ya kudhihiri ishara zote za kusadikisha ujumbe, wale waliomwamini Musa hawakuwa ila ni kikundi cha watu wachache tu katika kaumu ya Firauni. Waliamini juu ya kuwa wakiogopa sije Firauni na walio pamoja naye wakawaachisha walioyaamini. Jeuri za Firauni zilikuwa kubwa mno katika Misri. Hakika yeye ni katika waliopita upeo katika kutakabari na kujivuna. Ama Musa aliwaambia waumini kwa kuwawasa na kuwashajisha, enyi watu wangu, ikiwa imani imekwisha ingia nyoyoni mwenu kwa kumsafishia nia Mwenyezi Mungu, basi msimwogope yote mwinginewe. Nanyi msalimishie yeye mambo yenu yote, na mtegemeni yeye, na muwe na yakini mwishowe atakunusuruni ikiwa nyinyi mmethibiti katika Uislamu. Waumini wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, kisha wakamwomba Mola wao mlezi asiwatie katika mitihani na mateso ya makafiri. Wakamwomba Mola wao mlezi wakisema, kwa vile ulivyotumiminia neema na rehma, na kwa wingi wa rehma yako unayosifika nayo, tuokoe na hawa watu wanaokataa wenye kudhulumu. Tukawafunulia Musa na nduguye Haruni kuwapa amri wafanye nyumba za kukaa watu wao katika nchi ya Misri, na watu wa imani wenye kufuata wito Mwenyezi Mungu wazielekee nyumba hizo, na wawe wanashika sala kwa sura ya ukamilifu, na waumini wanabashiri wa kheri. Walivyoshikilia makafiri katika kumfanyia inda Musa, alimwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, ewe Mola mlezi wangu, hakika wewe umempa Firauni na watukufu wake starehe za duniani, na mali, na wana, na utawala. Na matokeo ya neema hizi ni kupita kwao mipaka katika kupotea na kupoteza watu waache njia ya haki. Ewe Mwenyezi Mungu, yafutilie mbali mali yao na uache katika kiza cha nyoyo zao, wasijaliwe kuipata imani mpaka waione kwa macho adhabu iliyochungu, ambayo ndiyo mwisho unaowangojea, ili wawe ni onyo kwa wengineo. Mwenyezi Mungu akasema, dua zenu zimeitikiwa, basi endeleeni katika njia iliyonyoka na iwacheni njia ya wale wasiojua mambo yalivyo, wala hawaifuati haki iliyo wazi. Tulipowavusha bahari wana wa Israeli, Firauni na askari wake waliofuata nyuma yao, tukawafunika kwa bahari. Alipokuwa nazama, Firauni alisema, nimemsadiki Allah, Mwenyezi Mungu, waliomsadiki wana wa Israeli na wakamfuata. Na mimi ni katika wenye kutii walionyenyekevu. Mwenyezi Mungu hakukupokea kuamini huko kwa Firauni ambako alikuwa hana budi nako. Toba hiyo ilikuwa pale mauti yamekwisha mkabili. Naye aliishi maisha yake yote katika kumuasi Mwenyezi Mungu, akifisidi nchi, naye akafa kafiri wa kutupwa. Na leo siku ulipoangamia, tutautoa mwili wako baharini na tutauweka uwe ni onyo na funzo kwa hao waliokuwa wakikuabudu na hawakuwa wakikutarajia utapata mwisho huu wa hizaya wa machungu. Lakini watu wengi wanaghafilika na ishara zilizo wazi na zilizozagaa katika ulimwengu na ambazo zinathibitisha uwezo wetu. Inaonyesha aya hii tukufu kuwa mwili wa Firauni utabaki umehifadhiwa ili watu wauone na wapime kwa macho yao hali ya ule mzoga wa yule aliyekuwa akijiona ni Mungu na akiwaambia watu wake wanaomnyenyekea, hamna Mungu ila mimi. Kadhalika tujue kuwa kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri kulikuwa mwisho wa karne ya 13 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhisalam, katika enzi ya mmoja wa Firauni wa ukoo wa 19, naye ni Minfitah mwana wa Ramsisi wa pili, ambaye ndiye aliyewakandamiza wana wa Israeli akawalazimisha wamjengee jiji la ufalme wake. Uvumbuzi wa machimbo ya vitu vya kale wa hivi karibuni umedhihirisha kuwa jina la mji huo uliofunikika chini ya ardhi ni Buramsis kulikuwa kutoka kwa wana wa Israeli pamoja na Musa ni kwa ajili ya wito tauhidi, umoja wa Mwenyezi Mungu na kuikataa shemere ya Firauni iliyowadhalilisha na ikawakutisha adhabu ya mwisho. Na ilikuwa haijulikani na Waarabu ambao hawajui kusoma na kuandika wala kwa wengineo kwamba mwili wa Firauni huyu ungalipo mpaka hii leo.
Lakini Quran imeyataja hayo na ukweli wake umethibiti mwaka wa 1900, yaani karne 13 baada ya kuteremka Quran. Je, hii si dalili ya kuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu?